Alipokuwa anataka kujifunua, alipokuwa anataka kuwaongoza, alikaa juu ya hema. Lakini kwa sasa Mungu anapotaka kutuongoza anakaa ndani yetu. Haleluya. Kama Roho Mtakatifu. Kwa hiyo kipindi hicho, kwa amri ya Bwana, Mungu alipokuwa akisema jambo, maana yake walikuwa wanatii na kufuata. Sasa watu wanatii na kufuata. Watoto wa leo ambao au wana wa Mungu wa leo, namna gani wanaongozwa na Bwana? Namna wanavyoongozwa na Bwana ni kwa kusikia sauti ya Roho Mtakatifu ambaye anakaa ndani yetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ili tuweze kuziona baraka, ili tuweze kuona mafanikio yetu, tunatakiwa kwanza tukubali kuongozwa na Bwana. Kama wana wa Israeli walivyokuwa wakiongozwa, kwamba kama ni siku tatu wakae sehemu, walitakiwa kukaa siku tatu. Kama ni mwaka mzima wakae sehemu, walitakiwa kukaa mwaka mzima. Kwa hiyo na sasa Roho Mtakatifu anaweza kutuongoza sisi. Akikwambia sasa ni muda wa kwenda kanisani, utakwenda kanisani. Akisema sasa ni muda wa kusoma neno, utasoma neno. Sasa ni muda wa kusikia ujumbe fulani, utasikia ujumbe fulani. Sasa ni muda wa kufanya biashara fulani, utafanya biashara fulani. Sasa ni muda wa kwenda kufanya kazi sehemu fulani, maana yake utaiacha hiyo kazi, utakwenda kufanya hiyo kazi ambayo Mungu anakuelekeza. Bwana Yesu asifiwe sana. Shida iliyopo kubwa sasa hivi ni kwamba watu hatukubali kuongozwa na Bwana. Ninaposema hatukubali kuongozwa na Bwana, namaanisha Roho wa Bwana ambaye anakaa ndani yetu, ambaye ni Roho Mtakatifu, ndiye anayetuongoza. Kama hatuwezi kukaa tukamsikiliza, maana yake hatuwezi kuona mafanikio. Chochote ambacho kitakachoachiliwa kama hatujasikia sauti yake ndani, maana yake hatuwezi kufanikiwa. Kama ingekuwa wale wana wa Israeli, ile roho iliyokuwa inakaa juu ya hema, wanaiacha ile roho au lile wingu lililokuwa linakaa juu ya hema, halafu wanaondoka kwa hekima zao wenyewe, maana yake wasingefika huko walikokuwa wanatakiwa kufika. Kwa nini? Wangekuwa wanamwacha Bwana kwenye hema, halafu wanatembea njia yao wenyewe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama wana wa Israeli walipokuwa wanatoka Misri, walipokutana na jaribu la bahari, hawakuona mlango wa kutoka. Lakini Roho wa Bwana aliamua kuwafunulia kwamba hapa pana njia. Bwana Yesu asifiwe sana. Kumbe hata leo tunaweza tukawa tunaona matatizo mengi yanatukumba. Tunaweza tukawa tunaona mambo hayawezi kufanikiwa, ni majaribu yamekuja mbele zetu, lakini hatutaki kukaa kutulia na kusikia mafunuo kutoka kwa Bwana. Kama tungekaa na kutulia kusikia mafunuo kutoka kwa Bwana, maana yake kitakachotokea ni nini? Tutaona mpenyo kwenye matatizo ambayo tunakutana nayo. Na kama ni ugonjwa, tutaona mpenyo kwenye ugonjwa. Na kama kuna shida yoyote, tutaweza kuiona kwa sababu Roho aliyemo ndani yetu anatuongoza. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kama watoto wa Kristo na kama wana wa Mungu ambao tunataka kulisi baraka za kimungu, tumekuwa tukifundishwa habari ya baraka za kimungu, fedha za kimungu. Kama tunahitaji kupokea hizo baraka, kama tunahitaji kupata hizo baraka, lazima tukubali kuongozwa na Bwana. Na kuongozwa na Bwana hakui hivi hivi tu. Kuongozwa na Bwana ni kusikia kile unachoambiwa na kukifanyia kazi. Kama wana wa Israeli wasingekuwa na uwezo wa kukaa na kusikia amri waliokuwa wamepewa na Bwana, wakatendea kazi kile ambacho Bwana amewaambia wakifanye, wasingeona mafanikio, wasingeweza kufika Kanaani, wasingeweza kushinda vita, wasingeweza kuvuka ile bahari, wasingeweza kuvuka ule mto, wasingeweza kupata maji jangwani. Haleluya.
Wasingeweza kupata mana jangwani. Maana yake jangwani walifika sehemu hawaoni kama tena watapata chakula, hawaoni mpenyo wa chakula katika maisha yao. Lakini Bwana anaachilia mana katika maisha yao. Kwa nini anaachilia? Kwa sababu walikubali kuongozwa na Bwana. Hata leo Roho Mtakatifu ndiye yupo kutuongoza, na sisi tumekaa kama mahekalu. Sisi sasa ndio hema lile ambalo Bwana alikuwa anakaa juu, sasa anakaa ndani yetu. Haleluya. Kama sasa sisi ni hema ambalo Bwana anakaa ndani yetu, na Roho wa Bwana anazishuhudia roho zetu. Maana yake ndiye anayetuambia ndani ya kwamba tutende nini au tufanye nini. Kama hajatuambia ndani tufanye nini, tunatakiwa kukaa kusubiri. Shida ipo kwenye kusubiri. Sasa hivi watu wengi hawataki kukaa kusubiri. Wanataka leo nimebandika mkono, kesho apate. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Leo ameitwa, amewekewa mkono, kesho amepata. Hawataki kusubiri maelekezo. Wanataka kutembea na muujiza wa mikate ule ambao Mungu aliuachilia papo kwa papo. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama watoto wa Mungu tukubali kusikiliza sauti ya Roho Mtakatifu anasema nini? Maana ndiye anayeshuhudia kila jambo. Na Mungu anasema kwenye ile Isaya ya kwamba kabla hajafanya jambo lolote, kabla hajafanya jambo lolote husema. Yawezekana hukusikia au yawezekana ulisikia haukutilia maanani. Lakini kabla hajafanya jambo lolote lazima aseme. Kabla wana wa Israeli hawajatoka Misri alisema. Aliwaambia. Haleluya. Na hata walipokuwa wakikaa wakisubiri wingu liwaambie kutoka kwenye ile hema, sehemu aliyopiga kambi kwenda sehemu nyingine, walikuwa wanasubiri sauti iseme. Je, tunaisikiliza sauti ya Roho Mtakatifu? Ni mara ngapi umeambiwa nenda kanisani ukapuuzia, ukasema na mambo fulani nafanya, nitakwenda siku nyingine. Ni mara ngapi umeamka asubuhi unasikia uwepo wa Mungu ndani yako, unaanza kuimba. Unaanza kuimba. Unasikia wimbo unaimba ndani yako. Badala ya kwenda na ule wimbo uimbe uimbe uimbe, then Mungu ajifunue aachilie kila anachotaka kukuachilia. Wewe usikilize. Unakata. Unamzimisha Roho Mtakatifu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kuna wakati sauti inaweza kuja kwako, Mungu akasema na wewe jambo, lakini kwa sababu hukutaka kusikiliza, unapishana na mbaraka wako. Nisikilize vizuri. Yesu alipokuwa anatembea na wale mitume 12, mitume wale 12 na wengine, alipoanza kuwauliza kwa habari, wanamtambua yeye ni nani, na watu wanasema yeye ni nani, utaona walikuwa wanajibu. Ni wengi waliokuwa wanafanyaje? Wanajibu. Lakini Petro peke yake ndiyo alijibu kwa mafunuo. Alisikia sauti. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini hao wengine waliweza kujibu kulingana na kile ambacho wamesikia, kulingana na kile ambacho wamekitafsiri. Kumbe tunaweza tukawepo tukapokea ujumbe wa Mungu halafu tukashindwa kutafsiri, tusione mafunuo ndani ya huo ujumbe. Kumbe tunaweza tukakaa kusoma neno katika Biblia na Mungu Akaamua kujifunua tusielewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tunahitaji kukubali kuongozwa na Bwana. Kuongozwa na Bwana ni zaidi ya kuangalia vitu kwa macho. Ni zaidi ya kuangalia vitu kwa macho. Kuongozwa na Bwana ni zaidi ya kazi ulio nayo. Ni zaidi ya pesa ulizo nazo. Ni zaidi ya chakula ambacho ni akiba umeacha ndani cha kwako. Ni zaidi ya pesa ulionayo mfukoni ambayo unasema hii itanifikisha sehemu fulani. Ni zaidi. Kuongozwa na Bwana ni zaidi ya elimu uliyosoma darasani. Ni zaidi. Kwa sababu kuongozwa na Bwana inabidi ujenge uhusiano. Kwanza ujenge uhusiano mzuri na yeye. Na mbili, usikilize kile ambacho anakuambia. Na tatu, umtumaini yeye kwa lile analokuambia. Petro alipoitwa kutembea kwenye maji, wakati anaenda alianza kwa kutumaini. Lakini kadri alivyokuwa anaenda alianza kufikiria kwa hekima yake kwamba nimefanya kazi katika maji kwa muda wote, sijawahi kutembea juu ya maji. Hapa ninapofanya ninatembea juu ya maji ama niko kwenye ardhi? Na kama kwenye maji inakuwaje? Nisije nikazama huko nako kwenda. Hofu inaingia ndani yake. Sauti aliyokuwa ameambiwa na Yesu, njoo nifuate, ni sauti ambayo ilikuwa na mamlaka na imemwelekeza. Lakini akaanza kusikia sauti zingine ambazo zilikuwa zinamhubiria ndani kwamba hapo utazama, hutafika. Hapo utazama. Na ndipo ile sauti ambayo alisikia kutoka kwa Yesu ilipotea. Na ilipopotea alianza kuzama. Kwa sababu gani? Ile sauti imeondoa uwepo wa Bwana. Imeondoa uwepo wa Bwana. Imeondoa maelekezo ambayo Petro alikuwa amepewa. Kama angekubali kuongozwa kwa ule muda, kama Yesu alivyomwambia njoo, naye angetembea moja kwa moja pasipo kuangalia lolote, akaangalia ile sauti iliyomwambia njoo, asingezama. Kwa hiyo hata leo watu wengi tunaweza tukawa tumepewa sauti ya Mungu, Roho Mtakatifu ameachilia jambo, Roho Mtakatifu ameachilia jambo kupitia watumishi, amekwambia jambo fulani, lakini unaanza kujiuliza maswali. Nitaweza kweli hili jambo? Nitafanikiwa kweli kwenye hili? Je, maono haya yatafunguka? Maono haya yatafanikiwa? Je, nitatoboa? Kile ambacho nakiona mbele yangu mbona sikioni kama kinafanikiwa? Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama ukianza kuisikiliza hiyo sauti ambayo inaongea ndani yako, ambayo inakujengea hofu, hiyo sauti sio ya Bwana. Na hiyo sauti haitakufanya ufanikiwe. Sauti ya Bwana inasema kuna mafanikio ya kimungu, kuna fedha za kimungu, kuna baraka za kimungu. Hiyo ni sauti ya Bwana inasema kama mwana wa Mungu unahitaji upate mafanikio ya kimungu, baraka ambazo zitakuwa haziguswi hata na adui. Uliwahi kujiuliza ya kwamba Yakobo anawatoa wale ng'ombe wenye mabaka mabaka, alafu anabaki na ng'ombe wekundu, alafu anatazamia kupata ng'ombe wenye mabaka? Uliwahi kujiuliza? Anakwenda kuchunga kundi la ng'ombe wasio na mabaka, halafu anatarajia kupata ng'ombe wenye mabaka. Kwa macho ukiangalia unasema haiwezekani. Kwa nini? Ukiwaangalia wale ng'ombe unaona hakuna hata mmoja mwenye mabaka. Na wewe unataka kupata mali za kimungu ndani ya hao ng'ombe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Yawezekana una kazi unayoifanya Ni ng'ombe wekundu. Yawezekana una biashara unayoifanya ni ng'ombe wekundu. Yawezekana una maono ulionayo ni ng'ombe wekundu. Unataka kupata ng'ombe wenye mabaka. Haleluya. Unataka kupata mali za kimungu ambazo zinatoka kwa mafunuo, hazitoki kwa sababu unatazama. Kwa sababu shida kubwa iliyopo ni kwamba tunaangalia vitu kwa macho. Imani inapungua viwango siku hadi siku. Sauti inapokuwa inasema kwamba hili haliwezekani, biashara hii unayotaka kufanya haiwezekani, kazi hii uliyoomba haiwezekani. Kwa nini? Umeanza kutazama, wanakwambia vitu ambavyo vinazuia baraka zako. Siku zote mtoto wa Mungu anayehitaji kufanikiwa, cha kwanza anahitaji kumtumaini Bwana. Cha pili anahitaji kujenga imani yake juu ya mwamba ulio imara ambaye ni Yesu Kristo. Ukisoma ile Mathayo 7 mstari ule wa 24 mpaka wa 27, utaona kwa habari ya watu wawili waliokuwa wamejenga nyumba. Mmoja amejenga katika mwamba msingi wake, na mwingine amejenga katika mchanga. Wote wamejenga nyumba. Wote walikuwa na wazo la kujenga nyumba, na wote walifanikiwa kujenga nyumba. Lakini namna gani wamejenga nyumba ndio shida ilipoanzia. Wote tunaweza kuwa na mawazo ya kufanya biashara. Hiyo biashara tunaifanyaje? Ni vitu viwili tofauti. Kuna mtu atafungua biashara na atafanya biashara kwa sababu ana fedha, na ataamua kutembea kwa sababu amesoma masomo ya biashara, kwa sababu ana experience, alifanya biashara kwenye duka la mjomba wake, kwenye duka la baba yake, kwenye duka la mama yake, kwenye duka alilokuwa ameajiriwa. Anafungua biashara, anafanya. Anafanya kwa sababu ameambiwa na mtu fulani kwamba hapa fungua hiki nitakusaidia. Msingi ambao anaenda kuifungulia ile biashara anajenga kwenye mchanga. Na mwingine ana fedha, anataka kujenga, kufanya biashara, na hiyo biashara anayotaka kufanya, hiyo biashara anasema mimi biashara yangu sintaifanya mpaka kwanza nimetengeneza mahusiano yangu na Mungu. Mungu aniambie ni biashara gani ya kufanya. Na Mungu akiniambia biashara gani ya kufanya, Mungu ndio aweke, nitaweka wakfu kwenye ofisi ambayo nahitaji kufanya biashara. Na baada ya kuweka wakfu kwenye ofisi ninayotaka kufanya biashara, kila ninachokipata pale ni mali ya Bwana. Najenga kwenye msingi ulio imara juu ya mwamba. Kwa hiyo kama watoto wa Mungu tunahitaji sana kujenga vitu vyetu chini ya msingi ulio imara, chini ya mwamba. Tukubali kuongozwa na Bwana. Kumbe tunaweza tukawa na mawazo yanayofanana, lakini namna gani tunayapeleka yale mawazo kuweza kuyaona mafanikio yetu ndio shida ilipo. Na ndipo wengi wanapoanguka. Na hata ukienda ukasema nafanya biashara hii naiona inatembea iko vizuri inafanikiwa, lakini uwe na uhakika zoruba ikija itaangusha. Wote walijenga nyumba na zile nyumba zilijengwa zikasimama, Na yamkini waliweza kuanza kuishi. Na yamkini waliweza kuwaonyesha watu tumejenga nyumba inaonekana. Mafanikio waliyaona kwamba tumejenga nyumba. Lakini zoruba ilipokuja, iliyokuwa chini ya mchanga ilianguka. Manake zoruba inapokuja, biashara yako inaweza kuanguka. Zoruba inapokuja, manake kazi yako inaweza kupotea. Zoruba inapokuja, manake ndoa yako inaweza kupotea. Kwa sababu gani? Umejenga kwenye msingi gani? Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kuongozwa na Bwana ni kukubali kusikia sauti yake na kuifanyia kazi. Biblia inasema unafananishwa na mtu mwenye akili ambaye amejenga nyumba yake kwenye mwamba. Mtu aliye na Roho Mtakatifu ambaye anaongozwa na Bwana anaitwa mtu mwenye akili mbele za Bwana, mtu mwenye hekima kubwa mbele za Bwana. Kwa nini? Alivyovipata hapa na atakavyovipata baada ya hapa, vyote viko chini ya Bwana na havitateteleka hata kidogo. Lakini yule mpumbavu ambaye alijenga juu ya michanga, ndivyo Biblia inavyomuita ya kwamba ni mpumbavu. Ndio yule ambaye anatembea na hekima yake mwenyewe, anafanya vitu kwa hekima yake mwenyewe, hataki kumshirikisha Mungu. Siku anapoteza vya mahali hapa na mbinguni amepoteza. Vile ambavyo anavipata katika dunia hii, siku anakufa hataondoka navyo, amepoteza. Na mbinguni anakokwenda amepoteza. Kwa nini? Hana uhusiano na Mungu. Hajasikiliza maelekezo, hajasikiliza Mungu anasema nini kwake. Kwa hiyo hata siku anapoondoka duniani, ya kwamba kila ambacho nilikipata duniani kitabaki kuishi kwa sababu ni cha Bwana, na kile ninachoenda kukipata mbinguni kitaishi milele kwa sababu ni uzima ambao napewa na Bwana. Kama watoto wa Mungu tunahitaji kuongozwa na Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo Mungu siku zote anahitaji kujifunua kwako na kukuelekeza nini cha kufanya ili uweze kuyafikia mafanikio yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Hilo ndilo neno la Mungu jioni ya leo, na tutakwenda kuingia kwenye maombi. Tutaanza na maombi ya toba, na baada ya maombi ya toba tutaingia kumwomba Mungu, Mungu aachilie baraka zetu. Mungu aachilie baraka zetu. Zile baraka za kimungu Mungu aziachilie. Na ombi la tatu tutaomba Mungu atuinulie watu ambao watatenda kazi pamoja na sisi. Ombi la nne tutaomba Mungu aachilie ulinzi kwa zile baraka ambazo anakwenda kuziachilia katika maisha yetu. Na baada ya hapo tutakwenda kwenye ombi lingine la kuomba Mungu aachilie ulinzi katika maisha yetu ili tuzione zile baraka, ili tubaki kwenye uhusiano na Mungu wetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi nitakaribisha praise. Tutaimba nyimbo moja ya kuabudu, then tutaingia kwenye maombi ya toba. Tutajitakasa ili tuwe wenye haki mbele za Bwana. Mungu husikiliza maombi ya wenye haki. Kwa hiyo lazima tunapoenda mbele za Bwana kuomba baraka zetu, tunatakiwa twende tukiwa wenye haki.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Karibu praise.
Zaidi ya tuombayo, zaidi ya tuwazayo, unaweza kufanya, unaweza Yesu, zaidi ya tuombayo, zaidi ya tuwazayo, unaweza kufanya, unaweza Yesu, zaidi,
Zaidi ya tuombayo, zaidi ya tuwazayo,
zaidi, ya unaweza.
unaweza kufanya, unaweza Yesu, zaidi ya tuombayo, zaidi ya tuwazayo, unaweza kufanya, unaweza Yesu, zaidi ya tuombayo, unaweza kufanya, unaweza Yesu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Hebu twende mbele za Bwana kwa ajili ya toba. Mwambie Bwana kutakase, kusafishe. Baba, tunakuja mbele zako kwa unyenyekevu, mfalme amani. Tunashuka tena Bwana chini ya kiti chako cha rehema. Baba, tunaomba ututakase watoto wako, tuoshe kwa damu yako ya thamani iliyomwagika msalabani. Tutakase Bwana wa majeshi. Yamkini kuna sehemu ambayo tulitembea kinyume na mapenzi yako. Yamkini kuna sehemu ambayo Bwana tulitenda kinyume na mapenzi yako. Yamkini kuna sehemu ambayo Bwana tulinena kinyume na mapenzi yako, mfalme amani. Yamkini kuna sehemu ambayo Bwana tuliwaza kinyume na mapenzi yako, mfalme amani. Oh, tunaomba rehema zako mfalme, ututakase watoto wako, tutakase Bwana wa majeshi, tutengeneze tena Bwana pale tulipopungua mfalme, tusafishe jioni ya leo, tusafishe jioni ya leo. Tunahitaji kutengenezwa na wewe Bwana, tunahitaji kutengenezwa na wewe mfalme, tunahitaji kutengenezwa na wewe Bwana. Tusafishe watoto wako, tusafishe watoto wako, tutengeneze Bwana wa majeshi, tutengeneze Bwana wa majeshi, tutengeneze mfalme amani, tutengeneze mfalme amani. Tunahitaji kutengenezwa na wewe, tunahitaji kutengenezwa na wewe, tunahitaji kutengenezwa na wewe Bwana. Tunaomba rehema zako, uturehemu watoto wako, uturehemu Bwana wa majeshi. Yamkini kuna mambo ambayo tulitenda tukapungua mbele zako. Yamkini kuna mambo ambayo Bwana tuliwaza tukapungua mbele zako, mfalme amani. Jioni ya leo tunaomba ututakase. Jioni ya leo tunaomba ututengeneze tena Bwana. Tufinyange mfalme, tutengeneze kuwa wenye haki, ili Bwana tutakapokuja mbele zako Bwana usikie kuomba kwetu, ili Bwana tutakapokuja kwako Baba usikie.